Watumishi wengi wa Mungu mmekuwa mna kauli mbili mbili. Kwa nini? Kwa nini mnakuwa hamna misimamo? Watu wanawaamini, watu wanawafuata, watu wanawasikia, lakini ninyi mnakuwa mna kauli mbili. Huyu mtumishi anaongea uongo wa waziwazi kabisa. Anakwambia atafanya kitu fulani, alafu hicho kitu hakifanyi, alafu anasema kwamba ameongozwa na Roho. Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu mwanzo aliyekuongoza kwamba uongee hayo maneno, tena huyo Roho Mtakatifu anajipinga. Mungu huwa hajipingi hata siku moja. Kauli ya Mungu huwa haibadiliki. Akiongea ameongea. Sasa wewe leo unaongea hivi, tena kesho unaongea hivi, kesho kutwa unaongea hivi. Kwa nini unakuwa kinyonga wewe mtumishi? Unatakiwa kuwa na msimamo mmoja. Bila kuwa na msimamo mmoja, watu unaowaongoza wakishakujua tabia zako watakukimbia. Otherwise kama umeshawaloga tayari. Kwa sababu Paulo mtume kuna wakati alisema ni nani anayewaroga? Kwa hiyo huenda umeshawaroga wa watu, hawaoni kinachoendelea. Wewe unamwambia mtu fulani fanya hivi, alafu kesho unamwambia kwamba mimi sikukwambia ufanye hivyo. Wewe ni mtumishi kweli? Alafu anasema Roho ameniongoza. Una roho wa ibilisi, hauna roho wa Mungu. Roho aliye ndani yako anayefanya kazi ni roho wa ibilisi. Unatakiwa kutubu dhambi yako na kubadilika na kuanza kazi moja kwa moja ya Mungu. Bwana Yesu aingilie kati na akusaidie, kwa sababu mmekuwa mna kauli mbili mbili. Watumishi wengi nyakati hizi, tena nyinyi ambao mnajiita mna majina makubwa, mnakosea sana, mnaongea vitu viwili viwili, mnasahau sahau sana, kwa sababu mna mapepo. Mapepo ya kusahau ndo mnayo. Mnatakiwa kutolewa pepo nyinyi watumishi. Pepo linalosumbua hilo, mnatakiwa mlitoke hilo. Na atakaye kutoa nayo mwenyewe unajiona kama umeshakamilika, unajiona kama uko sawa. Wewe ni mchungaji kipofu. Acha kupeleka watu motoni. Roho Mtakatifu aingilie kati, awaondoe watu hao, ama akuondoe wewe mwenyewe. Mungu ni mwema sana kwa ujumbe huu. Mungu ni mwema sana. Hiyo ndo dawa, dawa ya macho mpate kuona.